Kuhusu issue ya Mange Kimambi connection na matripu yake ya mtandaoni huko, maana tunaona kuna wako watu watatu hapa ambao wanasubiriwa kwa hamu. Kuna Lukamba, kuna Aslay, kuna huyu nani huyu na huyu mwingine, watu kama watatu hivi.
Mimi nasubiria kwa hamu sana hiyo siku ifike. Bando langu naliweka tayari. Nishalipia Mange Kimambi hapo, nishailipia kabisa. Ukisoma comment watu wengi wanataka hizo video zitoke hata sasa hivi hizo video. Wanaompa hela nani? Wananchi. Ingekuwa wananchi wanachukia Mange Kimambi asingepata hela. Wananchi tunapenda sana vitu vya kijinga, vitu vya kipuzi. Tunapenda kuangalia utupu wa wenzetu, hasa wanawake. Utakuta comment kabisa wanaandika nirushie hiyo connection kwenye namba yangu. Mwanamke anaandika hivyo, anataka aone connection ya mwanamke mwenzake.
Huoni kama Mange Kimambi kama anavunja hata kanuni za sheria? Maana sheria haziruhusu kuposti picha za watu ambao ni utupu, ile ni faragha. Kwa nini unaziachia mtandaoni?
Hiyo sheria kwenye nchi yako. Kumbuka Mange Kimambi hayupo kwenye nchi yako. Yupo huko maandishi matatu huko USA. Mimi nasubiria hizo connection mwezi hiyo siku ya Eid hiyo ili nipate style mpya.
So Watanzania wakae attention kwa kuangalia hizo pono.
Wakae, si wamejirekodi wenyewe. Kwani Mange kawafuata na kamera zake kwamba akashoot. Wamejitakia wenyewe kujishuti. Mwisho wa siku labda inawezekana mtu amegombana na demu wake akaamua kuzivujisha kumkomoa mwenzie, lakini ndio hivyo video zimefika ukomo. Nasubiri kwa hamu nipate style mpya, kwa sababu sisi tunataka style mpya. Unajua unavyoziangalia zile video kuna style mpya. Kwa mfano kuna Lukamba tunaisubiria kwa hamu. Pengine kuna style za upigaji picha kaziweka mule kwenye zile video.
Ni nini kinachoendelea? Na anaharibu familia za watu, atakuja kuleta athari.
Haribu familia za watu. Wale walioshiriki zile video ndo wanaharibu familia zao.